Laylatul Hilwa, Hilwa, Laylatul Hilwa, Hubbul Mustafa Habibi.
ليلتنا الحلوة.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, niko eneo hili la Magomeni Mapipa, na kama hivi ambavyo unaona hapa niko katika kijiwe cha vijana hawa ambao wanatafuta riziki zao za halali. Hawa ni madereva bodaboda nikiwa nimewakuta hapa. Lakini yote hii ni katika kuelekea tamasha kubwa kabisa la Nasaha Crew, tamasha hili ambalo litafanyika tarehe 15 mwezi wa 5 2022 katika viwanja ama niseme ukumbi mkubwa wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam pale eneo la Upanga. Imenilazimu kuja hapa ili nikutane na vijana wenzangu hawa tuweze kuongea mawili matatu, lakini pia nikiwa na zawadi kwenye mkoba wangu huu. Zawadi si kubwa sana, zawadi ni tiketi ambazo nitazitoa. Yawezekana hata kesho ama kesho kutwa nikawa niko kwako, lakini maswali yangu yanakuwa ni madogo alafu mepesi, lakini vile vile ni rahisi. Ukiweza kujibu mojawapo ya maswali yangu, basi zawadi ya tiketi nitakupa wewe uweze kuja kwenye tamasha letu la Nasaha Crew tarehe 15 mwezi wa 5 2022. Hii yote ni mara tu baada ya kumalizika kwa funga ya sita. Hapa niko na ndugu yangu bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Naona mbona umetulia namna hii, vipi hali ya hewa?
Hali ya hewa ni nzuri lakini nipo kwenye harakati za utafutaji.
Jina lako nani labda?
Naitwa Karim, mkazi wa Magomeni.
Mkazi wapi? Kuna tamasha hili la Nasaha Crew, labda umesikia chochote kuhusu tamasha hili?
Sijasikia ila kuna kama naona mabango maeneo Muhimbili kule kuna mabango nayaona, sema kutokana na harakati zetu siyafuatilii sana, lakini nayaona mabango.
Unakuwa huna muda wa kulisoma.
Ya, sina muda wa kulisoma ila nayaona sana mabango kibao.
Tamasha hili la Nasaha Crew ni tarehe 15, ni usiku wa kaswida, tarehe 15 mwezi wa 5. Labda wewe kama mmoja wa vijana ambao wanatafuta riziki hapa, uko tayari kwenda?
Niko tayari shehe wangu.
Unawajua wasanii ambao wanatumbuiza kwenye hili tamasha?
Wasanii wapo kibao ila siwajui, ila kuna msanii mmoja hivi wa maeneo ya Tandale Tandale hapo.
Naam.
Anaitwa Koba, kitu kama hicho, anaitwa Koba na ana nyimbo zake fulani hivi anaimbaga nyingi tu, ila kuna nyimbo yake ya Kiswahili moja hivi waga naisikiaga hiyo, naijuaga yani, nyimbo moja hivi inaitwa ana alama mabegani, ana alama ya ana za Kiswahili hizo, ya ndo nazijua mimi.
Ni moja kaswida zake za Kiswahili. Mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, niko na ndugu yangu hapa Karim mwenyewe akijiita Karim Benzema, na moja ya swali ambalo nimemuuliza, swali rahisi kabisa katika wasanii ambao wanawajua, amemtambulisha mmoja wa waimbaji wetu wa kaswida Koba, na kaswida yake hii ya Kiswahili anayo alama mabegani mwake, anayo alama. Yawezekana hata kwako nitakapokuja nitakuuliza swali kama hili. Basi endelea tu kufuatilia mtandao huu Babdeo Online TV, Babdeo Miladu, ili kama nitafika hapo nikikuuliza swali lolote kuhusu tamasha hili la Nasaha Crew, basi ukiweza kunijibu zawadi inakuja kwako. Hii ni tiketi regular ambayo anaipata ndugu yangu mara tu baada ya kuweza kujibu vizuri swali lake. Karibu tiketi hili.
Inshallah.
Tamasha nakumbuka nimekwambia tarehe ngapi?
Tarehe 15 mwezi wa 5.
Hii tiketi ya mtu mmoja.
Ya, ni ya kwangu mimi.
Basi nikukaribishe.
Asante.
Lakini lipi labda ungependa kuambia wengine ambao wanategemea kuja kwenye tamasha lakini hawajabahatika kupata nafasi kama hii ya kwako?
Mimi nachowaomba ndugu zangu watakaosikia kuhusu matangazo haya, naomba wafike pale wasikilize kwa undani zaidi yani.
Watakosikia matangazo haya basi wafike pale wasikilize kwa undani zaidi usiku huu maalum, usiku wa kaswaida. Leo nimeamua kutembelea vijiweni tu, nimetoka hapa lakini wapi ambapo nitafuata, usiwe mbali. Subscribe Babdeo Miladu Online TV, utayapata mengi na mengine kupitia hapa Babdeo Miladu Online TV. Twende pamoja. Kazi nimeimaliza hivyo. Na sasa ndo naelekea sehemu nyingine.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.